RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Kama unataka kujikinga na kipindupindu, daima nawa mikono yako kutumia sabuni na maji yanayotiririka baada ya kutoka chooni na kabla ya kuandaa au kula chakula.
Karibu.
Asante. Kumbuka, kunawa mikono kwa kutumia sabuni kunazuia kipindupindu na magonjwa mengine ya kuhara na kuokoa maisha.
RUVUMA TV ni kawaida yetu kuhabarisha umma, na leo na kuhabarisha na hii inayohusu maandalizi ya kumbukizi za mashujaa wa vita vya Maji Maji ambayo yanatarajiwa kufanyika Februari 27 mwaka huu katika viwanja vya makumbusho vilivyopo Mahenge mjini Songea mkoani Ruvuma. Huyu hapa mhifadhi kiongozi wa makumbusho ya taifa ya Maji Maji BALTAZALI NYAMUSYA anaelezea mpango mzima.
Maadhimisho haya ya vita ya Maji Maji huwa yanaanza kwa siku tatu kuanzia tarehe 25 na kilele inakuwa tarehe 27. Kwa hiyo ndio hata unavyosikia maandalizi yanaendelea, wanajeshi wanafanya maandalizi kwa kufanya rehearsal ili kwamba wajiandae, lakini mambo mengine yanakwenda kama kawaida. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo yanachukua muda mwingi. Kwa hiyo kwa sasa maandalizi yanakwenda vizuri, na kwa mwaka huu 2016 tunasherehekea miaka 110 ya kunyongwa kwa mashujaa waliopigana vita ya Maji Maji. Tunakumbuka kwamba vita ya Maji Maji ilianza mwaka 1905 na ikimalizika 1907. Kwa hiyo leo 2016 ni miaka 110 tangu hao mashujaa wa vita ya Maji Maji waliponyongwa, kwa sababu walinyongwa tarehe 27 mwezi wa Februari 1906. Kwa hiyo kipindi hicho mpaka sasa ni miaka 110. Kwa hiyo miaka 110 hii tunaadhimisha kuwakumbuka kwamba siku walionyongwa na kuzikwa maeneo ya haya ya Mahenge ambako ndiko makumbusho ya Maji Maji ilipo.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Kama unataka kujikinga na kipindupindu, daima nawa mikono yako kutumia sabuni na maji yanayotiririka baada ya kutoka chooni na kabla ya kuandaa au kula chakula.
Karibu.
Asante. Kumbuka, kunawa mikono kwa kutumia sabuni kunazuia kipindupindu na magonjwa mengine ya kuhara na kuokoa maisha.
Kwa mwaka huu kutakuwa na maonyesho ya wajasiriamali mbalimbali ambao ni wanaleta mchango katika maendeleo ya kwa ujumla kwa mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo kutakuwa na wajasiriamali wa kazi za mikono, wajasiriamali wa kazi zinazotokana na mazao ya maliasili, wajasiriamali wengine ambao kwa njia moja au nyingine wanaweza kuboresha maisha na mustakabali mzima wa maendeleo ya taifa. Wajasiriamali wengine pia wanaalikwa walete maonyesho yao, kwa sababu tayari mabanda yapo yameshaandaliwa, wao ni kuja tu na maonyesho yao na kuyaweka, kwa sababu hatuwachaji gharama zozote. Ni kutaka kuonyesha tu kwamba mkoa wa Ruvuma kuna vitu gani wanavifanya wajasiriamali. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kualika watu wote kwa tarehe 27 wasikose, kwa sababu tena ni siku ya Jumamosi, ni siku ya mapumziko, waje washuhudie, watazame hayo maonyesho na pia kushiriki nasi katika kilele cha tamasha hili la mwaka 2016.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Kama unataka kujikinga na kipindupindu, daima nawa mikono yako kutumia sabuni na maji yanayotiririka baada ya kutoka chooni na kabla ya kuandaa au kula chakula.
Karibu.
Asante. Kumbuka, kunawa mikono kwa kutumia sabuni kunazuia kipindupindu na magonjwa mengine ya kuhara na kuokoa maisha.
Mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Thabiti Mwambungu, na pia tutategemea kuwepo na katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii ambaye pamoja na kwamba atakuja kushiriki nasi siku ya tarehe 27, lakini pia atafanya kazi maalum ya kukabidhi nyumba ambayo imetolewa na familia ya Kawawa ambayo itakuwa ni makumbusho ya kumbukumbu ya Rashidi Mfaume Kawawa. Kwa hiyo pamoja na kuadhimisha miaka 110 ya vita ya Maji Maji, lakini pia kutakuwa na shughuli hiyo ya kukabidhiwa nyumba ambayo itatolewa na familia ya Rashidi Mfaume Kawawa kwa kuridhia wao wenyewe. Kwa hiyo itakuwa ni hiyo siku ya asubuhi tarehe 27, lakini baadaye tarehe 27 hiyo kuanzia saa 3 tutaanza yale maandamano ya kutoka kule walikonyongewa na kuja maeneo ambako walizikwa au mashujaa vita ya Maji Maji, kuendelea na taratibu zile za kawaida ambazo tunazifanya siku za kuwakumbuka hao wazazi wetu, mababu zetu waliopigana kupigania nchi yao kwa kupinga ukoloni wa kutawaliwa na ukoloni wa Kijerumani.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Kama unataka kujikinga na kipindupindu, daima nawa mikono yako kutumia sabuni na maji yanayotiririka baada ya kutoka chooni na kabla ya kuandaa au kula chakula. Asante. Kumbuka, kunawa mikono kwa kutumia sabuni kunazuia kipindupindu na magonjwa mengine ya kuhara na kuokoa maisha.
Asante sana mtazamaji wa Ruvuma TV. Kwa habari zaidi na matukio tembelea www.ruvumahabari.blogspot.com, na kwa upande wa Facebook ni Ruvuma Habari, na kwa upande wa Twitter ni @RuvumaH, na kwa upande wa YouTube ni Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.